Swali yangu kubwa ndio hii, na ndio pointi ya kwanza. Kwa nini amtoshe Mefibosheti Lodebar na amlete katika ikulu? Andika vizuri. Jambo kubwa la kwanza kwa mtu anayekuwa na moyo wa shukrani, akikumbuka kwenye Mungu alimtoa, anawatendea wengine mema.
Yes.
Ni vigumu sana kuongozwa na mtu ambaye hajui mateso. Ni vigumu sana kuongozwa na mtu ambaye hajawahi kufanya dhambi. Atakutesa maisha yako yote. Ni vigumu sana kupewa kiongozi ambaye hajui njaa, hajui magonjwa, hajui kutembea na miguu. Hata ukimulilia wewe hawezi kusaidia, kwa sababu hata yeye mwenyewe anajua mimi sijui ile maisha. Lakini Daudi aliyelokotwa kwenye msitu, Daudi alikuwa anachunga kondoo. Daudi anayejua mimi sistahili ufalme, naipewa kwa neema, anapashwa kumsikilia maskini huruma na kusema mwende mumlete Mefibosheti aje akule nami tuishi naye, kwa sababu hata mimi Mungu ameniokota.
Yes.
Hiyo ni alama kubwa ya kwanza ya kila mtu ana moyo wa shukrani. Hawadharau watu wengine, hasahau kwenye Mungu alimtoa.
Amen.
Hata unajua kuna watu wana mikosi, akitoka tu hapa leo anakwenda Kenya, anaenda South Africa, akirudia hapa Kiswahili hajui tena. Hata ukimsalimia anakwambia ya, ya, ya. Yeah, I receive. Ya, ya. Sisi tunajua nyumbani kwenu hapa hapa. Anasahau mpaka na kanisa anahama kwa sababu hajui, hana moyo wa kujua Mungu ndiye amenitoa mbali. Kuna watu wanafikiri kuongea Kiswahili ni ushenzi, kumbe kuna watu wanatamani Kiswahili.
Ndio.
Vile mnavyotamani Kizungu, kuna watu wanatamani kujua Kiswahili. Kwa hiyo hautakiwe kuwa na moyo wa kufikiri haufai, hauenee kwa sababu hauongee Kizungu. No, hata Mungu atakuinua namna gani, maisha yako njoo ibadilike, lakini baki mnyenyekevu.
Amen.
Baki yule yule. Kila anayekuwa na moyo wa shukrani hawaache wengine wateseke. Naeleweka vizuri?
Ndio.
Ni kama unaolewa na mume ambaye anakomaa kitajiri tajiri.